Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Bright your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Bright your day.
Na mtazamaji, kwa yule ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa moja kwa moja, tuko hapa Shinyanga, Tanzania. Kama unavyotazama jinsi wanakwaya hao walivyopendeza. Na kwa yule mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja, nikukaribishe sana katika The Profile, ama unasema kusema wasifu. Wasifu wa leo ambapo tutaenda kugusia mambo mengi zaidi kuhusiana na kwaya hii, wapi wametoka na ubora wao, namna jinsi walivyo nao, na namna jinsi ulivyowatazama hata pia kwa muonekano walionao. Utakuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, mtayarishaji wa kipindi hiki si mwingine ni Emmanuel Makuliga. Pia unaweza kutufuatilia kupitia Star TV Habari na unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya X ama Instagram kwa kuandika Amka Tumsifu Mungu. Kule kote utaenda kupata mambo mengi zaidi ambayo yatakufanya wewe kumjua Mungu zaidi. Kazi ni moja tu, kazi ambayo imetuleta hapa ni kumwabudu Mungu kwa njia ya uimbaji. Na kwa yule ambaye unatutazama kwa sasa, mimi siwezi kusema mengi zaidi, lakini pia nikukaribishe tu uweze kuwatazama kwa wimbo ambao wanaenda kuimba kwa sasa, kwa namna jinsi walivyojipanga. Karibu sana, na baada ya hapo nitarejea tena kukupa mengi zaidi kuhusiana na historia fupi katika The Profile ama wasifu.
Neema ya Mungu imefunuliwa, imeshuka toka juu bila upendeleo. Neema ya Mungu imefunuliwa, imeshuka toka juu bila upendeleo. Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana, neema ya Mungu imefunuliwa, imeshuka toka juu bila upendeleo. Neema ya Mungu imefunuliwa, imeshuka toka juu bila upendeleo. Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana.
Asanteni sana, asanteni sana. Kwa kweli kumbe kumwimbia Bwana ni kuna shangwe namna hii. Na sote tuseme amen. Wangapi leo wana furaha? Tumshangilie Bwana kwa makofi tena kwa mara nyingine.
Imekuwa ni siku nyingine ambayo pia ni njema na tukufu. Nikitazama namna jinsi mtazamaji unavyotazama kwaya hii iko na wadada wengi ambao tunaweza kusema ni vijana na baadhi ya wakongwe ambao pia wako humu wakiwa wamependeza. Na yeye pia nimeweza kumtazama akiniangalia kwa bashasha kabisa. Baadaye pia tutaenda kumfuata na kufahamu mengi zaidi. Mtazamaji, nimekuambia ni kutoka katika kanisa hili la IAGT hapa kutoka Shinyanga, na pia hii kwaya unavyotazama jina lake ni Bonde la Baraka, Bonde la Baraka. Kitu cha pekee ambacho nataka tukifahamu ni kuhusiana na safari yao ama historia ya maisha kuhusiana na uimbaji, kwa sababu uimbaji una nguvu sana. Nimekutazama pale unacheza,
Amen.
licha ya umri lakini bado mambo yako moto.
Namtumikia Mungu. Hakuna mzee.
Unamtumikia, hakuna mzee.
Hakuna mzee.
Staili gani ambayo huwa unaipenda sana staili kuitumia ukiwa unaimba?
Style katika step
Katika stage?
Kama hii wimbo tulioteua huu ya kumnani kumwimbia Bwana mikono mikono hivi.
Ndio. Sawa. Kumtumikia Bwana, kazi hii wewe ni mwalimu pia na lazima ni mtunzi wa nyimbo mbalimbali. Ndio.
Hapana, mimi ni mwenyekiti wa kwaya.
Mwenyekiti.
Naam.
Sawa. Ni mwenyekiti.
Naam.
Sawa, lakini kwenye ualimu kule hauko.
Kwenye mwalimu siko.
Sawa. Mimi ningependa kumfahamu mwalimu ambaye ana
Mwalimu tuko naye hapa.
Ndio.
Amesafiri. Amesafiri.
Amesafiri, sogeza kidogo.
Amesafiri na tuko naye hapa, huwa anakuja anatufundisha nyimbo, tunarekodi then anaondoka.
Ndio.
Kwa sasa hivi hatuko naye, amesafiri.
Sawa, msaidizi wake tunaweza tukampata msaidizi?
Okay, Ulisoni.
Sawa.
Hata kuna mwingine msaidizi tuko naye hapa.
Ndio, anaweza akasogea hapa.
Yes, karibu.
Sogea. Naona mama mpaka amesweat kabisa. Ujue kumtumikia Bwana ni shughuli. Mimi ningependa pia tukufahamu jina lako.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth.
Ndio, naitwa Elizabeth. Kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama, walimu mmekuwa na ni karama pia mojawapo.
Ndio.
Hebu tuambie utunzi wa nyimbo, labda tumekuwa tukiona kuna vyuo mbalimbali vimefunguliwa na kuna elimu zinatolewa. Je, na kutunga nyimbo pia lazima tuende shule tukae kwenye daftari mwalimu atufundishe, maana nyimbo zenu ni nzuri na ni za moto.
Ni kweli hivyo, ni kitu ambacho kinagawanyika. Niweza nikasema iko katika sura mbili. Sura ya kwanza unaweza ukafundishwa na ukafanya.
Sawa.
Lakini sura ya pili ni neema ama ni kipaji au kipawa ambacho Mungu anashusha juu ya mtu anayemkusudia yeye amtumikie katika nafasi ya uimbaji.
Sawa. Ndio.
Ndio inakuwa hivyo.
Na ni zipi hatua za utunzi wa nyimbo za Injili? Kwa sababu kuna Bongo Flava pia na wenyewe wanakuwa na aina yao utunzi. Je, kwenu hii inakuwaje kama mwalimu?
Kwa upande wa gospel, asilimia kubwa ya utunzi tunaongozwa na neno la Mungu niseme, kwa sababu msingi wa nyimbo za gospel ni neno la Mungu, Biblia takatifu ndio inayotuongoza, na tuna mistari ambayo inakuwemo mule, inategemeana kwa wakati huo Roho Mtakatifu anataka message gani kuifikisha kwa njia ya uimbaji. Unaweza ukapata neema ya message na ukatengeneza nyimbo kupitia ujumbe, lakini msingi wetu ni Biblia.
Sawa. Nyinyi mwatazama hapa, hili ni kundi kubwa sana na sote tujipongeze kwa makofi kwa kumshangilia Bwana. Tuongeze, leo hamna kupoa leo. Lakini kuna mmoja nimemwona amenuna hapo. Lakini kingine ninachotaka kufahamu kutoka kwako, nyie ni kikundi kikubwa sana na mnamtumikia Bwana, lakini pia kuna utofauti gani sasa kwa kikundi pia pamoja na wale waimbaji binafsi?
Ndio.
Utofauti ni upi hapo? Kwa sababu wote sawa mnamtumikia Bwana, lakini tunataka tujue utofauti ni upi.
Utofauti ni mkubwa kwa sababu hii ni kwaya. Kwaya mix na inabeba watu wengi, lakini mtu binafsi anaweza kusimama yeye peke yake.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwaya inanoga kwa vitu mbalimbali kama tabasamu nyingi hapa zipo, na kuna style tofauti tofauti, unabarikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mwingine anaweza kabarikiwa tu mtu amecheza vizuri, lakini bendi mimi naweza nisiimbe kwenye bendi naweza nisicheze.
Ndio.
Nikaimba tu nikamaliza, nikisema niweke masteli sana labda nitanesa kidogo. Kitu ambacho sio sana. Bendi watu wanasikiliza sana unachokiimba ni nini.
Ndio.
Lakini kwenye kwaya mtu anasikiliza unaimba nini, lakini pia mwingine anabarikiwa vile mnacheza, anabarikiwa mnavyotabasamu. Tabasamu haliko moja, yako mengi hapa kama tunavyoona.
Ndio.
Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana kati ya bendi na kwaya.
Ndio. Ndio.
Naam, kwa yule mtazamaji pia ambaye unatufuatilia kupitia Star TV ukiwa mubashara kabisa katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu hadi kufika sasa, na imani kuna mengi zaidi ambayo umeweza kuyatambua ama kuielewa kutoka katika kwaya hii ya Bonde la Baraka. Mimi ningependa tujipe shangwe tena bwana. Lakini pia licha ya shangwe walionayo bwana, na imani umefahamu mengi zaidi kutoka kwa namna jinsi alivyoeleza mwalimu. Huyu ni mwalimu msaidizi kwa hatua ambayo umeweza kuipiga na namna jinsi ya kuweza kutunga nyimbo pia. Ameeleza kwa ufasaha mkubwa sana. Moja kwa moja sasa tunaenda kufahamu, na imani una shauku kubwa ya kufahamu wametoka wapi na wapi wanaenda. The Profile ama Wasifu leo unakuleta hapa kujua mengi zaidi katika kipindi hiki. Mimi ningependa nimpate kiongozi. Nimpate kiongozi yeyote hapa. Mmekuwa mnaimba vizuri na mnafanya vizuri, lakini pia wapo watazamaji ambao wanatufuatilia kupitia The Profile ama Wasifu wa kwaya hii ambayo kwa sasa tuko na nyie hapa, kule mlikotoka na kule pia mnakokwenda. Hebu tupe historia basi kwa ufupi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Lakini pia kabla hujatupa historia, utueleze we ni nani pia na jina lako kwa jumla.
Mimi kwa jina naitwa Edmundi Ruta Corneli, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu na ni mwimbaji wa sauti ya 4 katika kwaya hii na ya 3 pia naimba na pia ni mwenyekiti wa kwaya. Kifupi, hii kwaya ilianzishwa na mchungaji mwenyewe Pastor David Elias Mabushi, na ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2007. Ni muunganiko wa kwaya tatu. Kwaya kwanza ilikuwa ni Betheli, kwaya pili Ebeneza na kwaya ya tatu ilikuwa ni Shalom. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Zote hizo kwaya aliamua kuziunganisha kwa hekima yeye mwenyewe ili kupata kwaya moja tuweze kuwa na muunganiko mzuri wa kumtumikia Mungu. Na japo kuna baadhi hawakupokea, lakini walio wengi walifurahia maamuzi ya hekima ya mchungaji ili kuweza kupata huduma iliyo bora na yenye umoja mkubwa zaidi. Ni kama vile Yesu alivyosema tu kwamba tukiwa na umoja tunafanya kitu kikubwa, na ndiyo busara aliyokuwa nayo mchungaji wetu kwa ajili ya kuunganisha hii kwaya. Na baada ya hapo Mungu akatusaidia tukatoa albamu ya audio na ijulikanayo kwa jina la na Wanaomtumaini Bwana, audio na video, albamu ya kwanza. Na tukaendelea kumtumikia Mungu, Mungu akatujalia tukapata albamu ya pili inayosema Uzao Mteule. Na Mungu akatusaidia tena albamu ya tatu tukatoa inayoitwa Nimekubali. Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi tuna albamu tatu hizo ambazo Mungu ametujalia, tumemtumikia Mungu kwa staili hiyo. Naam.
Mpaka sasa licha ya historia ambayo umeieleza na namna jinsi mnavyomtumikia Bwana, tangu mmeanza kuimba kwa miaka ile ambayo mchungaji alianzisha hadi leo hii, kuna cheti chochote ambacho mshawahi kukipata?
Cheti kama cheti hatujawahi kupata, lakini tunapata tu pongezi tunapotoka ziara mbalimbali kwenda kumtumikia Mungu nje ya kanisa na nje ya nchi. Tunapata simu za kutupongeza, tunapata salamu mbalimbali kwamba watumishi wa Mungu tumewamisi, waimbaji wa kwaya Bonde la Baraka. Kwa hiyo tunapata baraka mbalimbali na salamu mbalimbali ambazo na sisi tunazipokea, tunafurahia. Amen.
Ni nguvu ipi ambayo Mungu ameweza kuweka kwenu na mnashiriki kwa ukamilifu kuweza kumtumikia Bwana? Kwa sababu sio wote, kila mmoja hapa ana kazi yake binafsi ya kufanya nyumbani na hata pia majukumu ya kawaida ya familia.
Nguvu Aha, ni ule moyo tu wa kumpenda Mungu na kutambua wajibu wa mtu katika kumpenda Mungu na kumtumikia. Sasa hiyo inamsaidia aweze kuhudhuria mazoezi na kumtumikia Mungu. Japo katika kundi kuna watu ambao wanakuwa na nguvu chache, lakini Mungu ametujalia katika kwaya hii ya Bonde la Baraka tulio wengi tunahudhuria mazoezi, tunatumika kwa pamoja, tunamwimbia Mungu. Ikitokea wito wa kwenda studio kurekodi, tunakuja kwa wingi. Kwa hiyo ni moyo tu ambao unatusukuma kila mmoja kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Sawa. Na pia wewe kuna mkongwe hapa katika kwaya hii?
Yupo mzee.
Mzee.
Huyu ndio mlezi.
Ndio mlezi Karibu sana, karibu sana baba.
Mlezi wa kwaya.
Sawa. Wewe ndiye mlezi na ningependa pale inaanzishwa kwaya hii pia na wewe pia ulikuwa wa kwanza kusimama.
Hapana ndugu mtangazaji, nitaanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Elias Masanja, ndio mlezi wa kwaya hii.
Ndio mlezi.
Ndio mlezi.
Sawa. Nini ambacho umejifunza kwa kumtumikia Bwana ukiwalea watu wazima wakiwa na shughuli zao za hapa na pale, kuhakikisha wanamtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji?
Kikubwa ndugu mtangazaji, nilichojifunza kumtumikia Bwana, yani kuna baraka nyingi.
Ndio.
Nikichukulia tu maisha yangu wakati sijaanza hii huduma ya kumtumikia na kulea hili kundi, sikuwa na maisha kama haya ninayo leo. Nilipoingia, sikuingia kwa akili yangu, naona ni neema tu ya Mungu. Swali lako ndugu mtangazaji, umeniuliza nimepata nini? Nimepata baraka nyingi sana za kimungu.
Na sote tumpe pongezi jamani ya makofi. Mimi naona kama vile wengine wamepoa. Naona kama wengine wamepoa vile. Tutoe pongezi tena jamani.
Amen.
Na mtazamaji, kama unavyotazama hii The Profile, tuko hapa katika kanisa hili na pia mzee amejieleza kwa uzuri kabisa na namna jinsi anavyoendelea kumtumikia Bwana, lakini bado ningependa kumuita kiongozi hapa.
Amina.
Karibu sana kiongozi.
Asante ndugu.
Kwa sasa mna jina ambalo tunalifahamu kwa sasa.
Naam.
Je, kuna jina jingine ambalo lilikuwa linatumika huko nyuma kabla hamjakuwa zaidi?
Hapana, tangu mchungaji alipoamua kuziunganisha hizi kwaya tatu, tangu kipindi kile tulitumia hilo jina la kwaya ya Bonde la Baraka, kifupi BBC.
Ndio.
Naam, ndio jina hilo tunaendelea nalo mpaka leo hii.
Kifupi BBC.
BBC. Bonde la Baraka Kwaya.
Sawa, Bonde la Baraka Kwaya.
Kwaya. Amen.
Kwa yule mtazamaji ambaye unatutazama, na hii ni The Profile ama wasifu wa bonde wa kwaya hii ya Bonde la Baraka, na huyu ni mmoja kati ya kiongozi ambaye ameweza kutueleza kwa undani zaidi na kwa usahihi kuhusiana na historia ya kwaya hii, kule walikotoka na kule wanakoenda sasa. Licha ya kusema kwamba kuna audio pamoja na video ambazo mmeweza kuzitoa, audio ziko ngapi?
Audio tumetoa audio moja, lakini video tuko na video tatu.
Video tatu.
Yeah.
Hayo ni mafanikio ambayo ndio mliokuwa mmeyalenga ama bado kuna mnatamani kufika mbali zaidi?
Hapana, hatuishii hapo, tuna mafanikio makubwa, matarajio makubwa sana. Mfano mwaka huu mwezi wa 9, mwezi wa 8 mwishoni tunatarajia kurekodi shooting ya live shooting.
Ndio. Ndio.
Mwezi huu mwezi wa 8 mwaka huu. Na tuna mipango mikubwa ya kutengeneza concert kubwa ambalo litakusanya watu wengi, ambalo tutafanya live shooting mahali hapa.
Sawa. Sawa. Mmewahi kualikwa labda sehemu yoyote kwa ajili ya kumtumikia Bwana kwenye majukwaa makubwa?
Naam, tumealikwa katika mikutano mbalimbali. Mikutano tumealikwa kwenye, kuna mhubiri alitoka, wahubiri hao kutoka Amerika walikuja kwenye uwanja wa Kambarage hapa, tukaalikwa tukaimba.
Ndio.
Na tukaenda hata nje ya nchi Kenya, tumehudhuria Kenya kule, tumeimba, tumetoa huduma, ambao ndio ndugu zetu wengine wamekuja hapa ndio wanaendeleza hii semina ya Pasaka.
Sawa.
Naam.
Naam, kwa mtazamaji ambaye unatazama, kama unavyotazama namna jinsi kwaya hii walivyopendeza, kwa namna wanavyomtumikia Bwana kwa njia hii ya uimbaji. Hii ni The Profile ama wasifu wa kwaya hii ya Bonde la Baraka kutoka hapa Shinyanga. Kabla ya yote na kufahamu mengi zaidi tena ambayo tutakuwa nayo siku hii ya leo, ningependa nikukaribishe pia usikilize wimbo mwingine ambapo pia utakuwa ni wimbo wa pili bila kukosea.
Amen.
Itakuwa ni wimbo wa pili, na huo wimbo utakuwa unasemaje kichwa chake?
Bado nakaza mwendo, ina maana sisi BBC bado tunaendelea mbele, tunawaza makubwa, tunataka tufike mahali pakubwa zaidi.
Sawa.
Amen.
Usishangae kwaya hii kujiita BBC, tayari wameshajieleza. Karibu sana na ungane nasi moja kwa moja kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu.
Bado nakaza mwendo, nachuchumilia yaliyo mbele, nifikie tuzo ya thawabu ya mwito kwa Mungu. Bado nakaza mwendo, nachuchumilia yaliyo mbele, nifikie tuzo ya thawabu ya mwito kwa Nimekwisha kufika au ni mkamilifu, bali nakaza mwendo nipate kushikamana na Bwana Yesu Kristo. Bado nasonga mbele, bado nasonga mbele. Safari ni ndefu, bado nasonga mbele. Safari ni ndefu. Hapa nilipo mimi si kwamba nimekwisha kufika au ni mkamilifu, bali nakaza mwendo nipate kushikamana na Bwana Yesu Kristo. Hapa nilipo mimi si kwamba nimekwisha kufika au ni mkamilifu, bali nakaza mwendo nipate kushikamana na Bwana Yesu Kristo.
Mungu wangu nisaidie, safari yangu iwe salama. E Mungu wangu nisaidie, safari yangu iwe salama, nifikie ahadi yako Baba uliyoiahidi kwa walio hodari. Nifikie ahadi yako Baba uliyoiahidi kwa walio hodari. Nisijisifu kwa mafanikio wala kiburi nikakukosea wewe. Nisijisifu kwa mafanikio wala kiburi nikakukosea wewe. Nifikie ahadi yako Baba uliyoiahidi kwa walio hodari. Nifikie ahadi yako Baba uliyoiahidi kwa walio hodari.
Duniani, duniani ninapita, wenyeji wangu uko mbinguni kwa Baba. Duniani, duniani, duniani ninapita, wenyeji wangu uko mbinguni kwa Baba.
Wengi tumekusikiliza kwa playback ya muziki. Hebu tukusikilize basi kwa sauti yako ya kapela. Tumie hii hapa.
Bado nakaza mwendo, nachuchumilia yaliyo mbele, nifikie tuzo ya dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu.
Na mimi pia naweza nikajaribu kidogo, nikitaka niimbe vizuri ninafanyeje koo langu hili?
Fanya kuvuta pumzi.
Ndio.
Punch out, afu unaweza ukaimba.
Ndio. Sawa. Na mtazamaji, kama unavyotazama, wewe ni mwalimu pia na kuna mabinti wengi humu, damu ikiwa inaendelea kuchemka bwana. Vijana, hebu tuambie unawezaje kukabiliana na changamoto hizo na kuwafanya wote waje kanisani na waweze kumtumikia Bwana na kila popote mkiwahitaji kwenda kwenye makongamano makubwa?
Ni kweli hivi vitu vinawezekana, japo katika dunia kwa sasa wanaweza kutafsiri kwamba ni ngumu kumtumikia Mungu ukiwa kijana, lakini inawezekana. Narudia tena, inawezekana. Yuko aliyetufia msalabani, akatoa maisha yake, akatuonyesha upendo wake wa dhati kwa ajili yetu sisi. Ukilitambua hilo pendo la Kristo, unasonga mbele.
Na sote tumpe amen. Lakini pia mtazamaji, wasije wakasema tumewasahau mabinti. Karibu sana, tumemwona dada, sogea hapa. Tangu ujiunge na kwaya, wewe ukitazama ni kijana pia, damu ikiwa bado inachemka. Vitu gani ambavyo umejifunza na ni kipi ambacho kimebadilika kwenye maisha yako kwa uhalisia?
Kwa majina naitwa Elizabeth. Kifupi mimi nilikuwa napenda sana kwaya kabla sijajiunga, nilikuwa napenda kwaya. Baada ya kujiunga kwaya vitu vingi vimebadilika.
Maisha pia yamebadilika. Mkono mshukuru Mungu. Kwa hiyo.
Sawa. Unaimba sauti ya ngapi wewe?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Kwenye hii kwaya kuna mengi zaidi umejifunza na kuna watazamaji wengi ambao wanaofuatilia. Wimbo gani ambao huwa unaupenda sana?
Wimbo ninaupenda.
Kwa ufupi, unaweza kuimba kwa ufupi kidogo?
Ndio.
Imba.
Nimekubali kuongozwa na Bwana.
Tupe kionjo, muda ukiwa unazidi kwenda.
Nimekubali kuongozwa na wewe Bwana. Roho Mtakatifu awe mwalimu wangu. Tawala Bwana, tawala Bwana, maisha yangu yote.
Tunaweza tukaishia hapo. Na mtazamaji, kama unavyotazama tupo katika kanisa la EAGT hapa kutoka Shinyanga. Tuambie, tunaelekea ukingoni, nini ambacho ungependa kuambia pia watazamaji ambao wanatazama kwa sasa licha ya changamoto ambazo mnazipitia kwenye kwaya hii?
Napenda kuambia watazamaji kwamba huduma ya uimbaji ni nzuri. Wazidi kuipenda huduma ya uimbaji kwa sababu kabla ya kuwabariki watu wengine ile huduma kwanza wewe mwenyewe inakufariji.
Ndio.
Unajisikia furaha, amani moyoni. Unapomwimbia Mungu unajisikia amani. Sasa faida nyingine ni watu ambao wanaosikiliza. Kwa hiyo napenda kuwashauri watu wote wapende tu kumwimbia Mungu, hususan wa kiume. Mara nyingi watu wa kiume huwa wanapenda sana kukwepa huduma hii ya uimbaji. Na washauri tu wajiunge na kwaya ili tuweze kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Kwa hii imeanzishwa mwaka gani?
2007.
2007. Amepatia? Amepatia. Na yuko sahihi. Tujipongeze jamani kwa makofi na shangwe za kumtukuza Bwana. Umetazama changamoto nyingi ambazo wanazipitia za hapa na pale, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha injili ya Bwana inafika popote kule uliko wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia ulimwenguni kote na Afrika kwa ujumla. Lakini pia wana mengi zaidi ambayo wanahitaji kuyafanya. Wana audio, tayari walituambia wana video 3 na audio, lakini pia wamesema wana takriban waimbaji 45. Usione kwa uchache huu leo ni wengi bwana. Lakini pia wanahitaji fedha ili kuweza kufika mbali zaidi kuhakikisha kazi ya Bwana inafika popote kule uliko wewe mtazamaji. Kwa nambari za simu kwa yule mtazamaji ambaye pia angetamani kuchangia chochote kile ama kutoa sadaka ili kuhakikisha kwaya hii inafika mbali.
Aha. Kwanza napenda kuambia ndugu watazamaji, tuna akaunti yetu ya YouTube ambayo ukitaka kuingia unaandika neno IEAGT Bonde la Baraka Kwaya. Ukiingia humo utakuta albamu zetu. Naomba watazamaji mweze kulike ili tuweze kupata followers wengi, hatimaye ndio mwanzo wa sisi kuinuka zaidi. Alafu namba 2, kwa mawasiliano mnaweza mkawasiliana na kwaya ya Bonde la Baraka kwa namba ya simu 0757 43 40 75. Hiyo ni namba ya mwenyekiti wa kwaya. Kwa hiyo ukiwasiliana na swali lolote kuhusu kwaya ya Bonde la Baraka utapatiwa majibu yako. Tunawapenda sana watazamaji, Mungu awabariki.
Na sote tuseme amen. Na mtazamaji, mtayarishaji wa kipindi hiki si mwingine ni Emmanuel Makuriga, na ulikuwa nami mtangazaji wako Andre Amos Masanja. Pia waweza kutufuata kupitia mitandao ya kijamii hususan Twitter ambapo kwa sasa ni X, unakuwa kuandika Amka Tumsifu Mungu au Star TV Habari, na pia Instagram kule tuko, hatujakuacha mbali, unaweza kutufuatilia na moja kwa moja unaweza ukaelekea YouTube kwa kuandika Amka Tumsifu Mungu, utaona kipindi hiki chote kabisa, na Mungu ataendelea kukubariki zaidi. Niwatakie baraka za Bwana na Mungu aweze kuwatangulia.
Amen.
Hakuna jambo lisilokuwa na kikomo, na sisi pia tumefikia kikomo, hatuwezi kuendelea tena. Mungu akubariki na kutakia siku njema na Jumapili yenye mibaraka. Mungu akutangulie.
Amen.
Tawala Bwana, maisha yangu yote.
Nilipokuwa nimepotea, sikumfahamu kiongozi mwema. Shetani alinitumia.
Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora,